Maisha mapya, nchi mpya, pamoja na kazi mpya, ndivyo Mkenya Henry akitarajia alipoamua kuhamia Canada. Anasema kwamba nilikuwa na matarajio makubwa sana. Nilidhani kwamba ningeanza maisha yangu kwa kasi ya juu kwa sababu nilitarajia kwamba ningeenda huko na kuanza kazi mara moja, anasema. Henry ni afisa wa zamani katika uchunguzi wa serikali ambaye aliamini kuwa maisha yake nchini Kenya yalikuwa ni hatarini kwa sababu ya kesi ambayo alikuwa akiifanyia kazi. Wanasema nilianza kufikiria ni wapi ninaweza kukimbilia kutafuta hifadhi. Akiwa na matumaini ya kuondoka nchini haraka, Henry aligeukia kampuni ambayo aliipata katika mtandao wa kijamii, shirika la usafiri la Skypins. Ilionekana kuwa ni halali kabisa. Mnamo Aprili 2023, Henry aliwasiliana na agent ambaye anasema kwamba alimwonyesha orodha ya kazi nchini Canada pamoja na mishahara yao. Anasema kwamba kilikuwa ni kifurushi kizuri, zilikuwa ni pesa nzuri. Henry aliwapa Skypins hati zake akiamini kwamba watazitumia kufungua akaunti ya maombi ya visa. Alitia saini mkataba pamoja na kampuni hiyo. Aliwapatia dola takriban 930 mapema na dola 386 za ziada katika ada ambazo zilizofuata za kushughulikia visa. Henry anasema kwamba shirika hilo liliunda akaunti kwa jina lake, lakini hakuruhusiwa kufikia maelezo yake na kuingia. Wanasema Mary sio jina lake halisi. Pia alipata kampuni hiyo katika mtandao wa kijamii. Muuguzi ambaye anafanya kazi katika hospitali ya serikali, Mary aliamini kwamba ingekuwa ni bora kuhamia Canada kwa kutumia wakala badala ya kufanya mtihani wa kimataifa katika uuguzi. Anasema walikuwa wameniahidi kazi iliyo tayari kama mlezi. Anasema kwamba nilifikiri hii ni njia kabisa ya haraka kufanikisha na kunifikisha huko, kisha nitakapofika naweza kujiandikisha kwa ajili ya masomo na kuendesha taaluma yangu. Anasema kwamba hakuweza kupata pesa ambazo zilihitajika mwenyewe. Mary alichukua mkopo ili kufidia gharama katika kampuni hiyo ya Skypins. Anasema kwamba nilisaini mkataba, gharama ilikuwa karibu dola 930, ambapo dola 150 zilikuwa za kushughulikia visa na iliyobakia kwamba ilikuwa ni ada yao, anasema. Kama tu Henry, Mary naye anasema hakupewa ufikiaji wa akaunti yake mwenyewe, badala yake kampuni hiyo ilimuundia moja na kuisimamia kwa niaba yake. Anasema kuomba kulipa pesa mapema bila ufikiaji wa moja kwa moja kwa mchakato wa maombi ya visa kunafaa kuwa ni ishara ya jambo baya au ovu kulingana na ubalozi wa Canada nchini Kenya. Wateja wote wanaweza kufikia, kuunda akaunti na kutuma maombi moja kwa moja. Hawahitaji kuajiri mshauri au wakala kujaza ombi lao au kupata ufikiaji wa tovuti, anasema Maris Pace Code, meneja katika mpango wa uhamiaji wa wakimbizi na uraia pamoja na uhamiaji katika ofisi ya visa ya Canada katika jiji la Nairobi. Ubalozi wa Canada pia umeonya dhidi ya wateja kuruhusu mawakala kujaza fomu kwa niaba yao. Wateja wanawajibika kwa habari katika maombi yao, sio wakala. Wanasema ni wao. Kwa hivyo kama kuna taarifa za uongo ambazo zinatolewa katika maombi, mteja atawajibika kuitambua na kuirekebisha, alisema Marie. Alisema kwamba tunaona ulaghai mwingi kutoka kwa mawakala. Henry anadai kuwa katika kesi yake, anasema shirika hilo liliongeza taarifa ya benki bandia katika maombi yake ambayo yalionyesha kuwa alikuwa na dola takriban 40,000 za Canada katika akaunti yake. Ulaghai huu ambao unadaiwa ulikuwa na athari kubwa. Sio tu kwamba ombi la Henry lilikataliwa, lakini serikali ya Canada ilimpa marufuku ya miaka 5 kutembelea Canada. Pia alizuia kusafiri kwenda Australia, New Zealand, Uingereza pamoja na Marekani chini ya muungano wa ujasusi wa nchi hizo tano. Wanasema sikuwa na nia yoyote ya kusema uongo, sikujua nilikuwa nimekosea au kufanya ulaghai, alisema. Kwa Mary, masuala pia yalijitokeza wakati kampuni hiyo ilipowasilisha ombi lake. Anasema walikuwa wameongeza jina la ukoo kwa jina langu, sina jina la ukoo. Walidai lilikuwa ni kosa la kuandika na kuahidi kurekebisha, lakini hawakufanya hivyo.
Mary pia anadai kwamba kampuni hiyo iliwasilisha taarifa ya benki bandia kwa niaba yake ambaye haikuwa ameitoa. Taarifa ya benki ambayo ilitumiwa katika maombi yake si ile ambayo aliitoa. Kwa njia fulani walipata nyingine tofauti na yangu na sijui waliipataje. Hata hivyo, Mary bado alitumaini maombi hayo yangefaulu. Kampuni hiyo ya Skypenzi waliendelea kuniambia kuwa niwe mvumilivu. Nilitarajia kupata barua pepe labda kutoka katika ubalozi, lakini hakuna ambayo ilikuja. Baada ya karibia mwaka mmoja, Mary alianza kushuku kwamba alikuwa ametapeliwa. Alikabiliana na kampuni hiyo ambao hatimaye walimwambia kwa ombi lake la visa lilikuwa limekataliwa. BBC iliwasilisha madai ya Henry pamoja na Mary kwa Dennis Kimoto, mkurugenzi wa kampuni hiyo. Kimoto alikanusha madai yote akisema kwamba kampuni hiyo sio wakala wa kuajiri na haijasajiliwa chini ya mamlaka ya kitaifa ya uajiri. Badala yake, anasema shirika hilo liko mbioni kujisajili kuwa kampuni ya utalii chini ya mamlaka ya kudhibiti utalii. Alikanusha kuwa alipanga visa za kazi au walituma maombi ya visa kwa kutumia hati za uongo. Bwana Kimoto alijibu madai ya Henry kwa kumtaka awasiliane na shirikisho hilo moja kwa moja. Namfahamu mteja ambaye anatajwa hapo juu. Madai yoyote ambayo yameibuliwa kuhusu mteja wangu nazungumza nao tu. Tafadhali wajulishe wateja tuwasiliane, wawasiliane nasi kwa taarifa zozote utakazozihitaji, alisema katika ujumbe mfupi ambao BBC iliiona. Henry pamoja na Mary hawako peke yao katika kupoteza pesa kupitia maombi ya visa ya ulaghai ambayo yanashughulikiwa na mashirika ambayo yanadai kuwa ni ya uhamiaji. Hata hivyo, Paul si jina lake halisi, hakuwa na bahati hiyo. Mkenya huyo mwenye umri wa miaka 37 alikuwa akiishi maisha mazuri kama dereva wa lori la masafa marefu, lakini maisha ya Paul yalibadilika baada ya njia mpya ya treni kufunguliwa na kufanya kazi yake kuisha. Rafiki yangu aliniambia kwamba hakuna haja ya kubadili kazi yangu. Alinielekeza kwa wakala maarufu katika mji akisema kwamba naweza kuhamia Iraq au Canada kwa sababu kuna uhaba wa vibarua na kwamba watu wengi wanahitajika huko ni madereva wa malori. Wanasema shirika hilo lilitangaza huduma zake kama makampuni ya ushauri pamoja na uhamiaji. Paul anasema alimwambia kwamba madereva wa lori nchini Canada wanaweza kutengeneza takriban dola 40,000 au dola 7,000 za Canada kwa mwezi. Lakini ili kulipia mchakato wa uhamiaji kupitia shirika hilo, Paul alilazimika kuuza mali zake. Akaunti yangu ya benki ilikuwa haina chochote, kwa hivyo basi chaguo pekee lilikuwa nalo ni kuuza kipande changu cha ardhi. Paul alilipa shirika hili takriban dola 5,454 kwa tiketi za ndege pamoja na ada ya visa pamoja na mpango ya malazi nchini Canada, lakini hakusaini nalo mkataba. Paul hakupewa ufikiaji wa akaunti yake au maelezo ya kuingia na ubalozi wa Canada. Badala yake mchakato mzima ulidhibitiwa na wakala. Nilijua kujua kuwa unapojaza visa kuna baadhi ya vitu unatakiwa kutoa, labda kama akaunti ya benki, hati ya ndoa. Anasema kwamba alikuwa na taarifa zote hizo, lakini hakuombwa na wakala kutoa maelezo hayo. Hatimaye Paul alipokea visa na kuanza kupanga mpango wa kusafiri. Aliaga familia yake na kuelekea katika uwanja wa ndege akitarajia kupanda ndege kuelekea Canada. Lakini alipofika katika dawati la ukaguzi aliambiwa visa yake ilikuwa imefutwa na ubalozi wa Canada ambao uliweka alama kwa makosa katika maombi. Baada ya kuomba kurejeshewa fedha kutoka katika shirika hilo bila mafanikio, aliamua kuripoti suala hilo polisi. Hadi hivi sasa kesi hiyo haijasonga mbele na hatua ya upelelezi wa Paul bado anasubiri haki yake.